Yani a whole governor alitoka mbio. Lelelit, Samburu governor, ulitoka siaka. Eh? Yeye alikuja parliament kufanya PR. Alikuja kuongea PR, ongea na media, alafu tu aingie gari atoke mbio. Sifuna akatoka kwa nyuma, si ulikuja kutuona. Ah, that was beautiful. Yani he looked ni kama mapirio amekujia msee amefanya makosa. Alafu akajaribu akamanage kuhepa hiyo kitu, akaingia gari akatoka mbio. Siaka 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 siaka. I'm like, ah, bwana governor, Samburu governor, what do you have to hide? Why are governors refusing to appear before the Senate Public Accounts Committee? Ni nini hamtaki kujibu? Hmm? Umekuja parliament atupige PR alafu uishie wapi? Masenators walimkujia, kuja hapa bana, si ulikuja kutuona?
Governors wengine mko na mchezo. Sasa mnatoroka Sifuna. Nenda huko ujibu maswali mahali unapelekanga pesa ya watu wa kaunti yako. Wacha kupotea. Unatoroka nini wewe? Sasa mnatoroka vitu maswali kidogo kidogo. Ati Sifuna, Sifuna. Lazima kila governor akitaka kujitetea aseme Sifuna amemfanyia. Tunajua, we know. Mtu akianza kubarikiwa watu wengi hujifanya maadui wake. Manongo nyinyi. Endeni mujibu maswali. Mnapeleka pesa ya wananchi wapi? Si kazi yenu ni kununua ma real estate huko Dubai. Sijui na wapi na huko kwenye mnanunua, none of my business. Endeni huko mujibu maswali. Acheni kuona watu ni wajinga. Mnatoroka toroka tu ni kuhepa. Endeni huko.
It is now very clear kutawahi kuja kutokea vita kubwa sana pale Senate between governors and senators. Kwa sababu gani? Hawa ni kama mahasimu. Hmm? In fact, senators and governors do not want to appear before that Senate committee so that, I mean, to answer questions on how they have spent county funds or maybe funds that they have collected from the national government and also what they have collected within their jurisdiction. Sasa in fact yesterday kulikuwa na huyu governor wa Samburu anaitwa Jonathan Lelelit, kitu kama hiyo. And that governor ni kama alitoka akiwa, I mean, he left that committee akaenda kufanya presser pale nje and then akakujua pale nje na masenators. I think you have all seen that clip or maybe that video ya senators wakitoka kwa committee wakamkujia pale nje and then ikakuwa ni ile sasa mshike mshike between the governor and the senator na pia walinzi wake. So my point is this, kumekuwa na hiyo sasa, in fact all of them wana accuse mtu ambaye anaitwa Sifuna because they feel they don't want to appear before Sifuna, or rather they don't want to appear before that committee. Na yule mtu kabisa kabisa wanaogopa ni Sifuna. I don't know what Sifuna does to these governors when they appear before that committee. It's not even an issue of extortion, because if it is extortion, I've never heard Sifuna being mentioned among the senators who been maybe who extort money from governors. So ile kitu governors hawataki, they don't want to answer questions. They don't want to give an account of how or maybe their expenditure within their counties. So ile kitu mimi nakuja kuona pale, kutawahi kuwa na vita ama ikuwe governors. From what happened yesterday, you will see many governors now refusing to appear before that committee. Na mimi naweza taka iwekwe sheria. Let the governors appear before that committee. Wacha tujue what is happening in those, I mean, in our counties. Haiwezi kuwa ni kama kule kwetu nimesikia tumenunua kalamu na karatasi for more than 200 millions. That is how the governors have been eating our money. Pesa inakuliwa tu. Unasikia pia kuna kwingine tushainunua wheelbarrow, one wheelbarrow for 120,000. So that is how our money, the public money, money belonging to the citizens imekuwa ikitumika. But hautaki kukuja before a committee to explain how you've been using that money. If you are pure, if you have spent that money as it should, why then are you fearing to appear before that committee? Why then are you fearing to explain how you have spent that money? But because unajua umefanya vitu zako fishy fishy huko, ndio maana hamtaki kuappear. But anyway, mpigane mkosa kupigana, tunataka pesa ya wananchi itumike vizuri.
Tukishika mwizi tao mwenye amesnatch phone ya mse, tunafanyanga nini? We lynch on that person, tunampiga taya ikiwa hapo, tunamset ablaze. Because that is what we deal with this. We are not going to suspend anger and logic because now we are talking about elected governors. Actually, Any elected leader that has misused funds, you are a governor. It is taking Senate to issue an arrest warrant to get you to Senate to answer questions and queries raised by the Auditor General. Are you serious? Samburu governor, Auditor General report yako imejaa red flag from here to Timbuktu. Alafu sasa you want to play victim. No, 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 no. Mwizi ni mwizi na tunadili na wewe vile tunadilingi na wezi kwa streets. It's as simple as that.
So guys, good morning. Top of the morning. Your governors have refused to appear in front of the PAC committee. And you know the PAC committee, it's the committee that holds the governors accountable matters public funds. Hiyo pesa yenye wanapatiwa wanatumia aje? Wanaendaka kujibu kwa PAC committees. One of the governors mwenye amekataa kuappear ni the Samburu governor. Na sasa anasema ati aliharasiwa jana parliament kwa sababu alipatikana akipeana press conference na haja appear before the committee. Akasema aliharasiwa na akina Sifuna. I want us to go through what he has not done ama what he has done that he should appear. Wacha niwasomee moja hapa tu mahali niko. Unsupported fuel expenses of 211 million. Hapa juu, underfunding of 1.25 billion, under expenditure of 57.5 million. Hizi ni pesa zenye hawawezi explain zimetumika aje, na ndio maana huyo governor anafaa atokee hapo kwa hiyo komiti atuambie fuel ya 211 million alienda nayo wapi? Kwani alikuwa anasafiri kwenda mbinguni? 211 million ulikuwa unaenda wapi bwana governor surely? We, one time. All I can say, hold your governors accountable also. And you should also understand the roles of these people. You should understand the role of a governor, the role of an MCA, the role of an MP, ndo uweze kuwa hold accountable. Juu hii ni mchezo bana. Hii ni mchezo. Anyway, one time.
Kimbisha makende kabisa. Lakini katiba ya Kenya inasema aje? Article 96. The Senate kazi yake main ni kuoversight governors. Wakati ulikuwa unapokea pesa ukiwithdraw Lelelit, ulikuwa unakimbia mbio ama ulikuwa unaketi ukisema hii ni ya hii, ile ni ya hii? Ukiitwa kuelezea accountability ndo miguu inapata speed. Na ninaomba Senate insha siku moja waseme the public can take part kwa hizo public accounts proceedings. Trust me, the moment any governor will run, atapokea bare ama hedi. Unakimbia, unakimbia wapi? Na nyinyi wanaume huko, nyinyi wanaume, shika mtu shati, mwambie hii ni pesa ya Wakenya. Mbio ni ya? Eh? Inakuwa inavailability ukishikwa kwa makosa. Angeketisha uto tumipira hapa kwa kiti. Yeah. And next time, shika mtu shati, gonga makofi mbili, agutuke.
Mmeona hiyo mbio Governor Lelelit wa Samburu venye ametoka mbio? Hiyo hiyo mbio ndo tunaenda kutoa nayo watu wanafanya corruption hapa Kenya. Hiyo mbio hiyo mbio hiyo ndo tunaenda kutumika round hii. Hebu oneni video. Round hii mtoboi. Watu wenye mnaropokwa ati sijui tuta mtuta. Round hii tulisema tuko kadi. Hiyo mbio hiyo mbio ndo tunaenda kutoa nayo must go. Mbio mbaya. Haya.
So Governor Lelelit, you know where to find me. I am a member still of the Public Accounts Committee. And the questions that I have for you, you must answer. You must answer. You can't threaten me with anything. Yeah? We are also politicians. We can throw down. You know, these suits, Honorable Speaker, they are just clothes. We can remove them and just wear magwanda rasmi ya vita.
Nobody should think that because Sifuna wears a suit every day, that in certain circumstances, if need be, I cannot throw around. I mean, they should not threaten us. So, what we were objecting to yesterday, and I want the country to understand this, you have a governor who you have given resources. The Constitution requires him to come and account for those resources. You have invited him once. You have invited him twice. You have invited him three times. You have issued summons to him. You have actually sent the police to look for him. He has refused to appear before the County Public Accounts Committee and before the Senate. Then he comes to the Senate to create content for his TikTok out here.
Guy, anyway.
And yet there is a live court, a live matter before the committee and a live arrest warrant. As a lawyer, I am telling you as a lawyer, Mr. Speaker, I know you are my classmate. You know that it is the responsibility of everyone. If you know there is a thief who the chief is looking for, even in the village there, chief has put a notice saying, if you see this gentleman, you tell him we are looking for him. And then he comes and prances around here with a battery of journalists at making content for his Facebook page. I mean, you expect us to sit here and just also ama send him some likes? It is not possible. It is not possible. So Governor Lelelit, you know where to find me. I am a member still of the Public Accounts Committee. And the questions that I have for you, you must answer. You must answer. You can't threaten me with anything. Yeah? I am doing my job by constitutionally, the job that I was given to do under the Constitution, and you cannot threaten anyone. I am available. I am available. We are going to do a schedule, Honorable Speaker, as we told this House, for the meetings of a Public Accounts Committee in accordance with this motion that has required us, Honorable Speaker.
You see, whoever bewitched Kenyans, eh? Whoever bewitched Kenyans was very well paid. Alilipwa vizuri. Because tell me why you as a Kenyan, you as a voter, gavana wako anaiba pesa. Gavana wako ana misuse pesa yako ya development. Gavana wako ana misuse pesa yako ya service delivery. Gavana anaitwa na Senate. Anaenda anashindwa kuelezea. Anaanza drama. Eh? Alafu senator wanakabiliana na yeye vile inafaa.
God have mercy upon us.
Alafu wewe na kichwa yako kubwa unataka unaenda maandamano ati alimishandliwa. What are you doing? What are you doing? Why are you protecting a thief? Mbona tunapenda mediocrity hivi? Mbona tunapenda kuprotect wezi? Why do we keep on doing this? So all of a sudden, someone misuses public funds, then plays victim. And then what happens? Unaenda maandamano wewe ati umeenda kumprotect. Really? Seriously? Eh? That is what you're doing now. So let me ask, ameiba tuseme 100 million. How much of that money did you get as a share? No. For example, huyo mwenye mnatetea, I think his county is one of the least developed counties in Kenya. Haina development, shule hakuna, hospitali hazifanyi. But do you know what you gonna do? Unaandamana ati amemishandliwa. And the fact that he started the war is actually hilarious. Very hilarious. That's why I'm saying, unaona mwenye alituroganga alilipwa vizuri. Hey, he was very well paid. Very well paid. One term. Register as a voter.